Ule ni ujinga. Yaani ni aibu sana mtu kujiita mchungaji kwangu na kunidhalilisha. Nikategemea, nisikilizeni, si wanasema Mbarikiwa kaonewa. Kama Mbarikiwa, kama hii serikali inaonea watu, kwa nini mimi nilishutumiwa kesi mbaya kabisa ya ubakaji? Unanielewa? Lakini nimeripoti, nimetiwa ndani siku moja. Mimi sikujipiga kelele, ni mwenye haki. Nikasema Mungu atathibitisha kwamba mimi ni mwenye haki ama sina haki. Siwezi kuwa muongo mbele za Mungu. Yaani Mungu kuruhusu hawa watu kupatwa na hayo wanawapata ni haki yao kabisa.
Leo naanza kwa kucheka tofauti na siku zingine, kwa sababu kuna muda mwingine, yani kuna muda mwingine huwezi kutumia nguvu kubwa sana. Kuna wengine unaweza kuwa unashughulikia ukiwa unatumia nguvu kubwa sana, ila kuna watu kama yani kama type ya nabii wa ishara. Yani wewe nakumudu, wewe nakuweza, hata wote waniache, yani wote, asiongee mwingine yeyote ambaye ni mtoto Mbarikiwa, mimi tu, mimi Sifa na kumudu na kupiga baba za uso. Na naongea hivi nikiwa na ushahidi, kwa sababu nabii wa ishara bwana. Hebu kwanza nisome kitabu hiki, nisome Mathayo 23 na ule mstari wa 25, nasema hivi: Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe, ili nje yake nayo ipate kuwa safi. Nikiongea hivi, nadhani nabii wa ishara anakumbuka vizuri. Kuna wakati aliongea kwamba watoto wa mchungaji Mbarikiwa, mtoto wa mchungaji Mbarikiwa ilikuwa lazima afe. Mungu wake alimuonyesha. Sasa cha kuumiza ni hiki kwamba Mungu wake alimuonyesha kabla mtoto hajauawa, alafu mtoto ameshauawa, tumeumia sana. Baba yetu amehangaishwa sana mahakamani, anakuja kutokea nabii wa ishara anasema Mungu ananiambia Mbarikiwa anayopitia ilikuwa lazima yampate. Yani jina lake ukiingia kwenye ufunuo, yani kwenye unabii, jina lake linasoma kwamba yanayompata Mbarikiwa ilikuwa lazima yampate. Sasa cha kujiuliza ni kwamba nabii gani unatoa unabii na wakati madhara limeshapatikana? Nabii gani hausemi kabla ili utupe tahadhari kwamba mwakani majira kama haya kitatokea hiki na hiki na hiki, ili kuepuka fanya 1 2 3. Nabii gani? Lakini pia nabii gani ambaye huoni kwamba Ngorongoro wanalia? Nabii gani huoni ripoti za CAG hela zinapigwa? Nabii gani huoni dhuluma zinavyoendelea? Yani wewe unaishi mbinguni, umeme ukikatika nabii wewe una umeme kutoka mbinguni, hautumii umeme wa hapa duniani. Maji yakisumbua yakikatakata, wewe yamkini pengine una maji kutoka mbinguni, utegemee vitu vya duniani hapa. Kama ni miundombinu pengine inavyokuwa ipo ipo, wewe unatembelea mbinguni, yani una usafiri wako wa angani. Kwa hiyo mambo ya ulimwengu huu wewe hayakuhusu, safari yako ni kwa Baba. Nabii gani nakuwa huoni dhambi za watu? Nabii gani nakuwa huoni udhalimu unaoendelea? Nabii gani? Nabii gani kwenye Biblia ambaye yeye alishia kuropoka kama unavyoropoka wewe? Hakuwaonya watu na uovu waliokuwa wanafanya zaidi zaidi. Utakuta manabii wote utakaowasoma kwenye Biblia kama utakuta walikuwa wanaishi kwa ugumu sana, kwa sababu ya kukemea dhuluma, kwa sababu ya kukemea uharibifu, kwa sababu ya kukemea uovu, bila kujalisha upo kwa nani, upo kwa mkuu nani, upo kwa nani, anajiita mheshimiwa, anaitwa kwa nani, yupo juu kwa namna gani, lakini kikubwa anafanya dhambi, basi huyu alikuwa anashughulikiwa sawa sawa. Sasa nabii gani wewe? Turudi sasa, turudi huku nabii wa ishara. Wakati huo baada ya kuongea hayo uliyoongea, tuliongea mengi, kuna clip tulitoa, ukaongea tukaongea, ukaongea tukaongea, ukaongea tukaongea. Kuna wakati tulikupigia simu nikiwa ofisini, mimi na mdogo wangu tukiwa kwenye eneo letu la kazi. Nabii wa ishara tulivyopiga simu, unakumbuka ulivyoongea na clip iko mtandaoni. Baadaye yale maelezo sikuyarusha haraka na ile video sikuirusha haraka, nikaiweka tu. Baada ya kusikia unaropoka unasema walinipigia watoto wa Mbarikiwa, walikuwa wananitongoza sijui, nikasema hehe. Yaani mimi Sifa nikamtongoza nabii wa ishara basi. Nikasema basi kama nikutafuta kwa basi nimezidiwa sana. Yaani nikasema yani mimi Sifa kabisa nitoke hapa ninyanyue simu kwa nabii wa ishara. Ara nabii. Nikasema ho, huyu nabii Hanijui. Sasa yale maelezo ambayo tulikuwa tumezungumza kwenye simu nikayaweka wazi, na kwa bahati nzuri tulikuwa tunaongea nikiwa na shoot moja kwa moja, yani huku naongea, simu moja inachukua video na sauti inasikika, alafu wakati huo ukiwa unaongea na sauti iko juu, sauti yako nabii wa ishara. Sasa wewe unakumbuka haya, mwingine atakuwa hajui, ila unakumbuka haya. Nabii, ulikuja kuomba msamaha kwangu. Jamani, dunia. Ah, huyu nabii bwana. Ndio mbona mimi najiuliza muda mwingine kwamba hivi mtu kujulikana kwamba ni mwanaume tunamtambuaje? Si kwa sababu ya maisha yake na matendo yake. Sasa mwanaume gani kwa anakana maneno yake? Nabii wa ishara. Yani sijui niziweke wazi hizo video zenyewe, kwa sababu ulinitumia video zako, ulinitumia sauti, yani sauti ulizojibizana, yani chat ulizochati na yule dada, ulituma voice ya yule binti, ukatuma voice yako jibiza, yani ulivyokuwa unajibizana naye, alijibu hivi kaongea hivi, alijibu hivi kaongea hivi, huyo binti huyo. Sasa yani nikaiweka pembeni kwa sababu uliomba msamaha nabii, uliomba msamaha. Sasa siongee, ndio maana nasema kwamba ukisema kwamba kikosi kazi tunaongea yote, hatujaongea yote bado, yani tunaongea kama ni theluthi, sijui kama na theluthi imefika, hatujaongea yote. Sasa nabii baada ya kuona ameomba msamaha, unajua mimi pia ni mtu huko kwenu Mbeya, unajua yani mimi sikumaanisha hivyo, yani mimi nikaongea nikasema hivi, nikasema huyu ni nabii wa ishara anayetia huruma, anaongea hivi. Baada ya kuona nabii ametia huruma sana, zile clip nikaziweka pembeni, nikasema sizirushi. Sasa ndo nabii huyu anakuja kuongea, mimi hapa nilishutumiwa kwamba nilitumiwa, wakasema kwamba mimi ni nimebaka, nikapelekwa si nikakaa siku moja kama serikali si nasema ha, ni nabii. Kwa hiyo kusingizia kweli? Ngoja nicheke kwa kweli. Unajua kuna muda mwingine kuna mwingine unaweza ukampiga huku unakula, yani unajiuliza, au unampiga huku unacheka. Sio muda wote unaongea ukiwa unatumia nguvu kubwa. Kuna mtu akutumia nguvu na kuna mwingine unaongea ukiwa umerelax kama hapa ninavyoongea hivi. Nabii, kweli ulisingiziwa? Na ile na pale uliposema nabii. Sasa najiuliza ni mtu wa Mungu hivi kweli niulize swali niache kwenye mabano hivi. Ni mtu wa Mungu, ni nabii, ni mtumishi wa Mungu. Unakutwa mahali unasema majambazi huyo akatuteka, wakatuvua, kanivua nguo, sijui ikawaje, kaenda kakarudi. Mtu hayo mazingira hayo, yani imekuwaje kuwaje? Kwa sababu muda mwingine mpaka mtu anasingiziwa kesi ya ubakaji sio jambo jepesi. Yani mtu hawezi kunikuta hapa tu nimesimama kusema tunamtuhumu huyu kwa sababu ya si nini, kwa sababu ya kesi ya ubakaji sijui. Maana yake muda mwingine mazingira unayokuwa unapatikana yanakuwa yanashawishi, yanakuwa ni yanaonyesha, yani huwezi kujitetea sana. Sasa nisiongee sana, ndio maana nimetangulia kusema kwamba kuna muda mwingine unaweza ukawa unampiga huku unakula, huku unacheka, yani umerelax tu unaendelea na mambo mengine, lakini unamzuta ngumi ya kweli kweli. Sasa kama ni kuliamsha tuliendeleze, tunaweza tukaliendeleza tu. Uzuri wanaweza kawa wananijua wengi, ila na nabii wa ishara pia ananijua kwa kiasi chake. Mimi naitwa Sifa, Sifa wa Yesu. Naweza nijulikana tu hivyo hivyo Sifa, lakini nadhani kama wewe kusikia wale wazungu wanakuambia simple looking but tough in working, basi naweza ukiniweka kwenye kaeneo wako unakuwa haujakosea sana. Ni kasifa kadogo dogo, yani ukikaona hivi yani kadogo dogo, lakini sasa nabii wa ishara shughuli yangu anaijua. Kwa hiyo kama kitaka tulihamishe tuliendeleze, twende kazi bwana, twende twende twende. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyeakiwa nyikani akisema, itengenezeni njia ya Bwana na uyanyoshe mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja amlipe kila mmoja sawa na kazi yake. Na ni heri mtu yule atakayeonewa, atakayeumizwa, atakayepewa kesi za uongo na uongo, atakayefungwa kwa kuumizwa na pengine na mtoto wake akawa ameuawa, akapewa kesi na akafungwa, apate kupumzika baada ya tabu zake. Ndiyo maana neno Maranatha.